Kuna mama mmoja aliletaga vitovu kanisani nilipoifichua hiyo siri. Hii nikashangaa mama ana vitovu 38. Nikasema wewe mama unafanya biashara gani? 38. Akasema baba, nimeamua kupona, nimeamua kutubu, nimeamua kuokoka. Ehe. Anaanza kutaja majina ya vile vitovu. Kimoja kimefungwa na kamba nyekundu, kingine kamba nyeusi, kingine nyeupe, kingine tuvitenge vitenge tudogo tudogo tumekatokatwa tumeungwa hapo. Ngoja niwaambie, kuna wengine huwa mna watoto huwa wakilala wanaitwa usingizini. Wanaitwa. Unashtuka tu mtoto anaitika. Abe! Anaongea ongea ndotoni. Ukimwamsha haamki. Tikisa hatikisiki. Kemea wapi? Mpaka muda wake ndo anazinduka. Huyo kitovu chake kimeambatanishwa na karashika. Huna mtoto, una mchawi. Anafundishwa uchawi kwa kutumia nyota yake. Chanzo ni kile kitovu. Kutoka vitenge vitenge wanavyounganisha hapo, wanafunga na kitambaa chekundu na cheusi. Wanaenda kwenye makaburi, wanachukua maji ya msukule. Wanatoka hapo wanaenda kisimani. Saa 11 alfajiri wanachukua maji, wanatumbukiza kile kitovu kwenye chupa. Siku 7 wanaondoka nacho mpaka kuzimu. Wanakunenea huko huyo mtoto. Wakimnenea kule kuzimu kwa malikia anaitwa Queen Masa. Akiitwa huyo mtoto kule, kile kitovu duniani ataitika. Mtabaki na kivuli, yeye anaenda huko. Akienda shule atakaa hivi kwenye kiti, ataanza kumuona bibi yake darasani. Mara anaona maandishi yanakatika katika. Atachanganyikiwa, kifua kitajaa, anapagawa kama mapepo, anazimia. Mkimleta nyumbani mzima. Akienda shule mgonjwa. Hapo sarakasi imeanza ya uchawi ndani ya familia. Kumbe kitu kibaya kilichofanyika, kitovu chake kiko wapi? Je, unanielewa? Bora nikupe siri hiyo uishinde kwa jina la Yesu. Hiyo ni imani za mababu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie.